Mshambuliaji wa Simba Deogratias Kanda na kiungo Luis Miquissone wametajwa aina ya wachezaji wanaotakiwa na Young Africans katika dirisha kubwa la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa siku chache zijazo mara baada ya kurejea kwa ligi kuu na kumalizika kwake. Mara baada ya hapo, baada ya timu zitafanya marekebisho ya hapa na pale pale ambako ziliona kwamba kulikuwa na mapungufu, lakini pia kuweza kuzifanya timu zao kuwa katika hali ambayo ni kuelekea kunako michuano mbalimbali ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara katika msimu ambao utafuata. Hayo yamebainishwa na mshambuliaji nyota wa zamani Young Africans Makumbi Jumaa Homa ya Jiji kutokana na umahiri wake wa kuzifumania nyavu. Amesema Young Africans ina tatizo la watu wa kufunga kwa sasa. Kufunga ni kipaji na Young Africans haijapata mtu sahihi ambaye ana kipaji hicho kwa sasa, alisema Makumbi, ingawa mshambuliaji wa timu hiyo wa raia wa Kongo David Molinga ana mabao 8, lakini Makumbi amesema anahitaji kupata mshambuliaji wa aina ya Heritier Makambo. Bado pengo la Makambo halijazibwa. Pia wangekuwa na mtu mwenye kiwango cha Deogratias Kanda na yule Makonde Miquissone, ingekuwa tishio sana kwa aina ya timu inayohitajika. Lakini uwezekano pia wa kupata aina ya mtu huo ndi kitu ambacho amekizungumzia kwa upana wake, kwa namna na jinsi ambavyo yeye anafikiri Young Africans wakipata mtu wa aina hiyo huenda akatatua tatizo lao la kuhitaji mtu ambaye ni mfungaji, lakini pia striker, kwa maana kwamba mtu mwenye uchu wa kufunga kama alivyokuwa Heritier Makambo, akiwataja Deogratias Kanda na Luis Jose Miquissone kama sehemu ya wachezaji ambao ni mfano kadiri ambavyo Young Africans watatakiwa kufanya kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo linafunguliwa nadhani mwezi wa 6. Mara baada ya hapo nadhani watafanya namna na jinsi ambavyo yeye kama mkongwe ameshauri, lakini pia alikuwa ni mshambuliaji hatari na tishio kipindi akiwa anachezea Young Africans. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wataka kuifanyia kazi vimeweza kuzungumzwa kinaga ubaga na kuona jinsi na namna ambavyo hali halisi imekuwa na kuona nini ambacho kinafaa zaidi kwenye kukifanya na kutengeneza mazingira mengine tofauti kwa namna ambavyo hali ilikuwa na ambavyo hali ilivyo kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa hivi. Ikumbukwe Simba ndo vinara ligi hiyo wakiwa na alama zao 71, lakini anayefuatia ni Azam mwenye alama 54, lakini pia anayefuatia nafasi ya tatu ni Young Africans mwenye alama 51, nafasi ya nne ni Namungo mwenye alama 50. Top 4 imetengenezwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tutaona kwa kiasi gani tangu kusimama kwa ligi kuu, kwa sababu ya kile kilichotajwa na serikali kwamba ni kupunguza ama kuondoa kabisa maambukizi ya virusi vya corona vinavyotajwa kwamba mara kadhaa vinaweza kusababishwa na mkusanyiko wa watu wengi kwa sababu kwa mtu kukohoa au kufanyaje. Kwa hiyo tunafahamu michezo pia inakusanya idadi ya watu wengi, wapenzi wa soka ni wengi nchini Tanzania. Kwa hiyo pia ni njia mojawapo ambayo waliona inaweza kuzuia ama kuahirisha kwa siku 30 walizozitaja. Kama mambo yatakuwa yamekaa vizuri, basi huenda hali ikarejea kama ilivyokuwa na mambo yakakaa vizuri kadiri ambavyo sote tunafahamu, inawezekana ikaje ikawa salama salimin, kila kitu tukazungumza kwa upande mwingine tena. Shilingi milioni 200 kama zawadi endapo Young Africans wangeshinda, ikiwa ni maana kwamba milioni 10 kwa kila mchezaji katika wale 14 ambao watakaocheza ama waliocheza kwenye mchezo, lakini milioni 2.5 kwa wale ambao watakaobaki kwenye bench, huku wale waliokuwa jukwani na majumbani wakiambulia patupu. Benchi la ufundi kwa kila mmoja alilamba shilingi milioni 2. Habari za ndani zinasema kwamba awali kocha alikuwa na wachezaji 23 kambini, mara baadaye akateua 18 kwa ajili ya mechi hiyo. Young Africans wako kwenye mapumziko kutokana na janga la virusi vya corona ambayo imelazimisha shughuli za mikusanyiko kuahirishwa kote nchini, ikiwa ni tamko la serikali kuona namna gani pia ya kuweza kuwalinda wananchi wake, kuweka mambo sawa, lakini kuhakikisha pia maambukizi hayaenei kwa kasi kiasi hicho, kuendana na jinsi ama namna ambavyo ugonjwa wenyewe ulivyo na maambukizi ya ugonjwa huu yalivyo katika kila kona ya ulimwengu, ikiwa ni kuangalia pia jinsi na namna ambavyo huenda maambukizi binafsi yakaendelea kuwa makubwa kadiri ambavyo labda mikusanyiko ingekuwepo. Kwa serikali ikachukua maamuzi hayo ya kuona namna gani, jinsi gani ya kuweza kuhakikisha kwamba watu wanasalia salama kwa inafahamika kwamba kwenye maeneo ya michezo, kwa mfano viwanjani, kunapokuwa na mchezo labda unaohusisha Young Africans ama Simba, lazima kuwemo idadi kubwa ya watu ambao wanakuja kushuhudia, lakini pia kushangilia na kufuatilia Masuala mbalimbali ikiwemo ni pamoja na mchezo huo, kujua nini ambacho kinachukua nafasi pamoja na taarifa mbalimbali ambazo mara zote hutokea uwanjani, ikiwa ni pamoja na watu kugusana, idadi kubwa kushangilia kunakopitiliza mara kadhaa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna taarifa nimeiona kuhusiana na huu mgao wa shilingi milioni 200 ambao umefanywa na GSM kwamba kuna mambo kidogo yalikiukwa kabla ya pambano la watani jadi. Kumbuka ile Machi 8, 2020, moja ya wadhamini wa Young Africans, anazungumzia kampuni ya GSM kupitia mkurugenzi wake wa uwekezaji Handisi Kheri Said, aliahidi zaidi ya zawadi nono ya shilingi milioni 200 kwa wachezaji kama wataibuka na ushindi dhidi ya Simba. Ahadi hiyo kwanza ilitamkwa na ofisa uhamasishaji wa Young Africans Juma Khatib Nugas maarufu kama Anton Nugas, ambako baadaye ikatamkwa pia na Kheri Said mbele ya wachezaji wa timu hiyo kama sehemu pia ya hamasa na kuona namna gani watakwenda kupigana, kupambana kuweza kupata matokeo mbele ya watani wao wa jadi, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kutengeneza ule mwamba, na walifanikiwa. Maana yake Bernard Morrison kupitia foul ama mpira wa adhabu uliopigwa nje kidogo ya 18 uliweza kuzamishwa kimiani. Kwa mujibu wa habari kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba ahadi ya fedha hizo ilikuwa na motisha kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wanapambana kupata ushindi mbele ya wapinzani wao wa jadi. Katika ahadi hiyo inadaiwa Kheri Said alisainisha pia mgao utakaokuwa ambao ulionyesha wazi kwamba kuna watakaopata fungu kubwa kutokana na majukumu aliyotekeleza uwanjani, huku kila mmoja angepata chochote kama sehemu ya timu. Lakini ndani ya kikosi cha Young Africans kuna wachezaji takriban 29 ambao walishiriki kwenye mazoezi ya timu hiyo, isipokuwa wale waliokuwa na matatizo kama kuumwa au kuwa na majeraha. Kocha mkuu Kemal alichagua wachezaji 23 walioingia kambini na wengine walikuwa wakifanya mazoezi kutokea nyumbani. Hatimaye 18 wakapatikana kama nilivyokujuza awali kwa ajili ya mtanange huo, huku 11 wakiingia kikosini ama katika kikosi cha kwanza na wengine 7 wakianzia bench. Kwenye mchezo huo uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Young Africans ikapiga mpira mwingi sana, ikaibuka na ushindi wa bao 1-0 ulioipa pia alama muhimu kwa uongozi wa klabu chini ya Dr. Mshindo Msolla. Ushindi huo pia ni fahari kwa wadhamini wenza wa Young Africans kwa maana ya GSM wenyewe waliotoa ahadi, Taifa Gas, maji na afya, maji ya afya pamoja na wadhamini wengine ambao walidhamini pande zote kwa maana ya Young Africans, Simba yani Azam TV na mdhamini mkuu Sport Pesa. Lakini tatizo lilipoanzia ni pale ambako hata hivyo habari za ndani ambazo pia zilipenyezwa kuthibitishwa kwamba baadhi ya wachezaji walioomba kuhifadhiwa majina yao ni kwamba baada ya ushindi, inaelezwa mgao wa fedha hizo GSM uliibua madondadonda ndani ya klabu hiyo. Kama uongozi wa Young Africans hautakuwa makini utaacha makovu ambayo hayatafikisha mbali, lakini pia yanaweza kuwafanya kuwa tofauti na kuwatofautisha hata kwenye maslahi mapana pia kuweza kupata matokeo kwenye michezo mbalimbali. Kumbukwe baada ya kutoka pale mchezo uliofuata walipigwa dhidi ya KMC, lakini mchezo mwingine wakatoa sare dhidi ya Namungo wakiwa kule Lindi, kitu ambacho pia kilisababishwa wanasema na hali halisi ya kile kilichokuwa kinaendelea, kwa maana kwamba mgao haukufanyika, lakini pia kukawa kuna kama dhuluma fulani vilifanyika. Inaelezwa kuwa wachezaji wamepewa pesa nyingi kutokana na mgao huo, huku wengine hawajaambulia kitu kabisa. Hali hii ni kama kubagua wachezaji katika kuwapa motisha. Imeelezwa imefika hatua mbaya, huku kukiwa na sintofahamu imekuwaje wachezaji wengine wamekubali hili kutokea, kwani kwa kawaida wachezaji ndani ya Young Africans ni wamoja na wanaheshimu misingi ya utu. Inadaiwa sio mara moja tu au mbili, wachezaji wa Young Africans wanagawana pesa sawasawa na waliokuwa majeruhi, maana wanaamini hata hao majeruhi ni sehemu yao na kwamba hakuna anayejua kesho utakuwa katika hali gani, yote kwa yote. Lakini mpasuko ambao umetokea, kuna hoja kwamba mdhamini aliyetoa ahadi hiyo ndiyo aliyeshinikiza mgao huo, wengine wanamuunga mkono, lakini kimsingi hata kama kweli mdhamini amefanya hivyo, basi ujue anaipasua timu mapande mapande, na hapa ndipo yataibuka makundi ndani ya timu hiyo. GSM na Young Africans lazima wajue hizi timu mbili ndani ya timu moja ni hatari sana kwa ustawi wa maendeleo ya Young Africans.
Nini kilipaswa kufanyika? GSM kama mdhamini walipaswa kuwaheshimu na kuwapa thamani wachezaji wote, kwa sababu wote ni sehemu ya timu, walifanya mazoezi pamoja, huo utimamu waliokuwa nao, nao walipewa pesa iliyotokana pia na hicho ambacho waliweza kukifanya. Uwepo wa wao wengine ambao hawakupewa pesa, hivyo ndivyo GSM walipaswa kuitafakari, na hili ni jambo kwa kina kuona namna gani ya kufanya mgao huo katika star ambayo ingeweza kuwatengenezea pia ustawi wa wachezaji wote. Wachezaji walipewa fedha hizo za ahadi na wote waliona kwa kiasi gani, lakini wanaweza pia kuumwa. Hivyo wachezaji ambao walikuwa timamu waligaiwa, ambao walicheza waligaiwa pesa ambazo zinadaiwa hazipungui milioni 10 kila mmoja, huku Kevin Patrick Ondana akiingia kwenye mkusanyo huu. Katika hili pia GSM wamekosea na wanapaswa kutafakari pia upya kuona namna gani ya kuweza kulirekebisha, kama kuna namna ya kurekebisha, kama hawawezi wajue namna gani ya kufanya suluhu kwa wachezaji waliosalia ambao wananungunika, kwani wao sio sehemu ya Young Africans. Fedha ni mwanaharamu bwana. Ni kweli wachezaji walipata pesa, wamesahau umoja na mshikamano wenzao. Fedha imeweka utando kwenye bongo zao na kujiona wao ni bora na utimamu kuliko wenzao. Juma Abdul Mnyamani msimu uliopita alikuwa majeruhi kwa muda mrefu. Je, alinyimwa mgao wa bonasi? Makame Abdul Aziz alipambania sana Young Africans sana, aliumia akiwa mazoezini, hakuwamo kwenye kikosi, amekosa mgao. Mchezaji gani wa Young Africans mwenye uhakika wa kutoumia msimu huu wote mpaka unamalizika? Mungu ndiye anayejua. Sasa kama ni hivyo, iweje wachezaji wafurahie mkate mkubwa huku wenzao wakiambulia patupu? Wamejisahau pesa walizotoa, utu na kuwasahau wenzao ambao wamekuwa wakihangaika huku na kule mazoezini, wakijihakikishia kuwa wao ni bora zaidi na wengine kwamba wao wanastahili zaidi ya wengine. Ile maana namna ya timu wamepoteza na haipo tena, ama ile maana ya timu kwa maana kwamba muunganiko wa kundi la watu wanaoshirikiana kwa pamoja umepotea. Wachezaji waliopata pesa kamwe hawakupaswa kukubali wenzao wakose, wangechangishana wao ama kwa sababu wao ni ndugu wapate kitu, lakini kukubali kupokea fedha huku wenzao wakipiga miayo ni dhahiri shahiri kwamba wao wamekaribisha mpasuko. Ali Ali atamkabaje Tariq Seif mazoezini wakati kocha Luke Mel akipanga combination yake uwanjani? Makame atakaaje dimbala chini kwa kushirikiana na nahodha Papi Kabamba Shishimbi pale pale mbele usiku ambako ni Onzima akiwa mgonjwa. Licha ya viongozi kuonekana kupigana danadana juu ya ukweli wa mgawanyo huo wa fedha, lakini kitu ambacho uongozi wa Young Africans kwa maana ya kamati ya utendaji ambayo kimsingi haihusiani na ahadi hiyo milioni 200 ulipaswa kutoa mwongozo juu ya mgao huo hata kama pesa imetoka GSM. Lakini uongozi ulipaswa kushauri namna bora ya kufanya mgao huo ili kuepusha makundi kwenye timu, lakini kukaa kimya ni wazi kwamba viongozi nao wameridhia mpasuko huo utakaotokea na ambao tayari umeshakwisha kutokea, na hili ni tatizo kubwa. Ila bado uongozi unapaswa kujiongeza na kutumia busara, kwa kuwa GSM imewapa wale walao waona bora, uongozi wao umetenga japo kiasi fulani kidogo kuwapa heshima wale wengine ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Young Africans wanadamu ni wote, kumbuka hawa ni wanadamu na ni wachezaji wao. Kama kamati na utendaji inaunda kamati ambayo utendaji Young Africans inaundwa na wasomi, watu wenye hadhi, haiba na heshima kubwa, watu ambao kwa kawaida tusingetegemea ama usingetegemea wasilione hili kama ni tatizo kwa timu yao. Wachezaji wote ni wa Young Africans, hivyo uongozi ndio wenye jukumu la kuhakikisha wote wanakuwa kitu kimoja. Achana na mapenzi binafsi ya mdhamini ambao wengi wanadai kwamba waliwapendelea wale ambao wakati usajili wa dirisha dogo unafanyika wao ndio waliohusika kwa namna moja ama nyingine kufanikisha wachezaji hao kuwa pale Young Africans. Ungane nami tena baadaye, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie, endelea kuwa nasi kwani unazipokea na kuzipata taarifa zote hizi kinaga ubaga, lakini pia kwa undani zaidi katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Una nafasi ya kuiacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Unadhani walichokifanya GSM na uongozi wa Young Africans kunyamazia ni jambo Halali, kwa sababu Makame yuko Zanzibar akiwa na majeruhi yake ambaye aliyapata pia akiwa anafanya mazoezi na timu ya Young Africans wakati ikijiandaa na mchezo huo, lakini hakupata hata shilingi 100 kadiri ambavyo taarifa tunazipata kutoka ndani ya Young Africans, nje na vyanzo vyetu vya kuaminika, tunaendelea kufahamisha kokote pale ambako upo.